Haya bana, fresh mzee.
Hongera kwa matokeo.
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tusogee kwanza hivi mbele gari sije katu nani. Unazungumzaje mchezo leo?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Kwamba sisi kama mashabiki wa Simba kwa kupitia kikosi chetu tuliamini kwamba tunakwenda kuchukua pointi tatu, na mshukuru Mwenyezi Mungu pointi tatu kwamba tumezipata. Japokuwa mchezo ulikuwa mgumu kwamba tulikuwa tunacheza nao na wao waliamini kwamba wanaweza kuifunga Simba, kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwamba tunamshukuru Mungu kama mashabiki tulikuja tukiamini kwamba tunakuja kuwini lakini tumewini pia, tumechukua pointi tatu, japokuwa ugumu hapa na pale, penalti kukosa ni sehemu ya mchezo, lakini tumepiga mpira mwingi sana, tumefunga magoli mazuri sana. Kwa mimi kama mshabiki kwanza nimeenjoy, pia nashukuru kupata pointi tatu.
Goli la kwanza la Kanouté, goli la kwanza la Pape Ousmane Sakho. Tayari gari limewaka kwa wachezaji wa Simba.
Kwanza nipende kusema kama ukimzungumzia Kanouté na Ousmane Sakho ni ingizo jipya, ni sajili mpya ndani ya Simba. Nipende kusema kwamba maskauti wa Simba ukiona kwamba ndio maana unaona kama hili dirisha dogo mpaka sasa hivi Simba hatujatangaza mchezaji yoyote, kwamba ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba umakini wa aina gani ndani ya scouting za Simba, kwamba tuna kamati nzuri ya sajili ambayo haiendeshwi na presha ya waandishi wa habari wala presha ya vyombo vya habari wala magazeti. Yaani ni watu ambao wako makini na sajili zao kuangalia mapungufu ya timu. Kama uliangalia ujio wa Ousmane Sakho, hamna gazeti lolote lililoandika wala mwandishi yote aliyoposti kwamba Simba wanamleta Sakho. Sakho ametangazwa kwamba kila mtu alikuwa ni shangazo kwake. Kanouté ametangazwa kila mtu kwamba ndo kwanza amemjua Kanouté baada ya kutangazwa. Kwa mimi nipenda kusema kwamba tuna viongozi makini, japokuwa tumepungukiwa na mwamba mmoja Zakaria Hamza Hans Poppe, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini napenda niwaambie kwamba ameacha urithi mkubwa sana ndani ya kina Clatous Magoli, Barbara Gonzalez na wengine wote wanaona ndani ya Simba, viongozi wote wa Simba kwamba wako makini katika swala zima la usajili. Ndio maana leo namuona Pape Ousmane Sakho akiwa bora, Sadio Kanouté akiwa bora zaidi. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba sina shaka na uongozi na kamati ya usajili ya Simba, sina shaka na usajili wote ambao utatangazwa leo ndani ya Simba.
Tunapumzika kwa siku 12.
Yes.
Tunakwenda Mapinduzi, lakini kule hatupumziki, mambo yanaenda kuwa vile vile. Tunakumbukumbu kwamba Yanga alichukua ile kombe. Wana Simba sasa hivi unafikiri mambo yanakuwaje?
Mimi naamini sasa hivi kwamba Simba sina kikosi cha pili. Kwamba mwaka jana kwamba tulimbakiza Wawa tukiamini ndo first 11 yetu, lakini leo Wawa namuona yuko nje, ndani kuna Inonga, kuna Onyango. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kikosi chochote ambacho uongozi na benchi la ufundi watapendekeza kiende Zanzibar, mimi naamini bado kitakuwa ni kikosi bora ambacho kitakwenda kutoa ubingwa. Kwamba leo ukiniambia nitaje Simba ni mchezaji gani wa kikosi cha pili, sioni kwamba hata huyo aliyo benchi ukimpa nafasi ni bora zaidi aliyeanza. Kwa hiyo mimi nipenda kuambia kwamba Simba hata kama tukienda Mapinduzi, tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi, alafu tunarudi tena kutengeneza heshima kwa katika kombe letu la NBC kwamba tunakuwa mabingwa mara tano mfululizo wa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ni mabingwa wapya wa kombe la NBC, lakini kwamba tuna jukumu zito sana la kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Ukizungumzia mashindano ya kimataifa katika Tanzania, mwakilishi pekee ni Simba Sports Club ambao ndo tumeingia hatua makundi ya kombe la shirikisho. Tuna jukumu zito sana, mimi naamini kabisa kwamba tunakwenda kufanya vizuri huko kimataifa, pia tunakuja kuchukua kombe letu la Ligi Kuu, lakini kabla ya yote kwamba tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi Zanzibar.
Nikushukuru Habibu.
Nashukuru sana.
Unakuja.